Crazy Rocket now available on PMBet.
Ananifahamu mimi vyema. And sidhani pia kama nina sababu ya sijui tambia anybody, cause maisha unajua yanaendeleaga, and I can say I've moved on in yani muda mrefu sana sana sana. Yes.
Okay, wakati umeposti Range na vitu vingine, Mange aliingilia kati akana kutetea na wengine wakahisi labda unashindana ama unafanya show off, zikatajwa viwanja ambavyo unamiliki na ikaenda mbali hadi Lulu akatajwa humo, Elizabeth Michael. Yale yaliyokuwa yanaenda ni vipi? Yana uhusiano gani na Mange alivyokuwa anatetea? Ni vitu ambavyo labda alikufuata akaja public kuviongea labda kutoka kwako, ama ni yeye aliamua tu?
I wouldn't want to talk or nisingependa kuongelea sana kwenye hivyo vitu, lakini mimi kama nyinyi tu, mimi nilikuwa nimelala actually that day. Kwa hiyo wakati nimeamka naingia social media nakuta vitu tayari vivyo actually vimeshaishia. Kwa kama nyinyi mlivyoviona na mimi ndio nilivyoviona hivyo hivyo.
Zile anazosema unamiliki hivyo viwanja sijui nini, ni kweli
Alhamdulillah, si haba, si haba, yes. Yeah.
Kwamba Hamisa ana zaidi ya viwanja viwili vitatu vingapi?
Yeah, alhamdulillah, hilo yani kusema kweli sijakaa kinyonge, naweza nikasema hivyo. Nitafanya kazi, so itakuwa hai make sense kama nitakuwa sina. Lakini alhamdulillah, nilipokuwepo leo sio pale ambapo nilikuwa jana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna chochote ambacho umeanza ujenzi? Kwa sababu alisema ana kazi ya kununua magari, mbona hajengi?
Yani kwanza itakuwa pia weird kama mtu akihisi hata sina hata kama nyumba ambayo nimepangisha, itakuwa hai make sense. Lakini mimi sipendi sana kuongelea kuhusu vitu vyangu kwa sababu naamini kwamba mwenye nacho hajigambi na mwenye nacho hana haja ya kukitangaza kwa sababu mwenye macho anaona. Kwa hiyo mi naamini kwamba kama mmeweza kupata nafasi kuviona hivi vingine katika wakati mwafaka, hivyo vingine pia vitaonekana tu. Yes.
Okay, ni kweli kwamba umeacha muziki, yani tusitegemee ukifanya muziki tena?
For me, I've said this before and I'll say it again today. For me, music is a hobby. It's not a career. It's a hobby. Kwa siku nikiamka pia, nikiamua kuingia studio, ni mimi. Inategemea tu na ratiba za kazi na ile yani shauku yangu kwa siku hiyo.
Okay, Hamisa, samahani, kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na juu ya mtoto wako Dylan.
Bila samahani.
Juu ya baba mtoto rasmi, baba yake rasmi ni nani? By the way, juzi kati ilikuwa ni birthday yake, si ndio? Tulitegemea jana, I think, yeah.
Juzi kati jana. Ah, okay.
Tulitegemea pia tungemuona labda baba mtoto anamuishi naye siku yake kuzaliwa labda. Hebu tuweke hii clear, Hamisa, kwamba baba rasmi wa mtoto ni nani?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wangu wa miaka 6 sasa hivi anakuwa, kuna vitu ataviona. So I don't think for a child that is good for his mental health or anything. And sidhani pia kama nina kitu kingine chochote cha kujielezea. Nadhani muda wa kujielezea ulikuwa ushapita.
Linakuumiza hili?
Hapana, I'm very good.
Mi nataka niongezee hapo.
I'm very good. I'm very okay. Mi ni mtu ambaye I'm just okay. Mi ni mtu ambaye huwaga naenda kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. So kitu chochote ambacho mtu atakifanya kwa wakati huo ama kitatokea hakiwezi kuniathiri mimi kwa neno lolote lile, kwa sababu maisha tunayoishi yamepangwa. Ninaamini hivyo.
Okay.
Yes.
Mi nataka niongezee hapo
Au tusubiri ulewe.
Haya.
kwenye hilo swala la baba. Nakumbuka kwenye post ambayo umemposti mtoto wako uliandika kuwa nakuza mwanaume bora.
Yeah. Yes.
Unataka kutuhakikishia kuwa baba wa mtoto wako sio mwanaume bora?
Sidhani kama nilitaja mtu wakati naongea, wala sidhani kama niligusia wala kuni insinuate anything. Mimi nilichopost niliongelea mwanangu kwa sababu mimi na imani huyo ndio my priority, yani my kids comes first.
Okay.
So mimi niliongea, niliandika na nukuu ni kwamba ninalea mwanaume wa baadaye ambaye mtoto wako wa kike atakuwa salama naye.
Yes.
I didn't mean kwamba watu wengine si salama. I said what I'm doing as a parent, as a mother, kwamba I'm raising my son and I'm hoping kwamba insha Allah kutokana na malezi yangu basi atakuja kuwa kijana bora sana huko mbeleni.
Okay. Okay.
Yes.
Niongezee tena hapo hapo. Unapoona mtoto wako anafananishwa ama kuwekwa na ukaribu sana na msanii Billnass, ni kipi ambacho kinakuingia kwenye moyo wako?
Hakuna chochote kinachoniingia kwa sababu naamini kinachoeleweka hakihitaji maelezo chochote kile, na nadhani mimi nilishaongea wakati ushapita, na nina imani pia Nenga pia naye alishaongea katika wakati wake, so hakuna kingine ambacho kimebaki kuongea. Yes.
Auhisi labda kwenye hili inaweza kasababisha conflict between wewe na mke wa Nenga?
Hakuna shida yoyote kwa sababu mimi na watu wote ambao wanazunguka wanajua ukweli uko wapi. Nadhani tu labda kwa wananchi ambao wao wameamua kushikilia jambo ambalo hatujui lilitokana na nini, ni wao wenyewe. Mimi it's very hard kujaribu kwenda kumwelewesha mtu kitu ambacho ukweli uko wazi. You understand? Sio nafasi yangu naamini.
Hamisa,
Hamisa huwa anaacha anaachwa.
Ah, wewe hebu niache.
Sio mbaya kwa share na sisi. Mara nyingi huwa unaacha unaachwa
Sikumbuki.
au unaogopa.
Sikumbuki bwana, hebu niache, usinitie maneno rojo. Are we done?
Okay, sawa.
Nina swali moja.
Hamisa, tulizungumzia hapo, umesema kwamba wewe ni meneja amesema ni balozi wa makampuni kama 7, si ndio?
Yes.
Tukiangalia Hamisa katika miaka hii ya karibuni kuna mabadiliko yake kuanzia jinsi ambavyo lifestyle yake anavyoweka kwenye mitandao ya kijamii. Umekuwa ukikimbia sana scandals na vitu vingine. Pengine balozi ambazo uko nazo zinachangia haya lifestyle yako kubadilika, na pengine management yako kuna muda unatamani ujibu vitu, lakini kutokana na principle umewekeana management au makampuni ambayo unafanya nayo kazi anakulazimu wewe kuishi katika maisha yako unaoishi sasa.
Kwanza kabisa kama mtu anifahamu mimi sio mtu wa maneno. Maneno siyawezi. Sikulelewa hivyo na ni imani pia Mwenyezi Mungu hakuniumba hivyo. Yaani siwezi. Na ninaamini katika mtu yoyote yule ambaye ana tatizo na mimi, basi anapaswa kwanza anifahamu, pili awe na mawasiliano na mimi, tatu awe na access ya kunipata mimi. Kwa sababu kama hauna hivyo vyote sielewi tunakuja kukwazana ama kushindwana kwa lipi. Makampuni kazi yao wao ni kukupa kazi na kuangalia nani anafaa kwenye kazi. Wewe tabia zako ni za kwako wewe mwenyewe. Sidhani kama kampuni ziko in charge katika maisha yako wewe binafsi. Inategemea tu na wewe ukoje na hulka yako ikoje. Mimi ndo niko hivyo. Yes. Siwezi kusema ni mpole, naweza kusema labda mtaratibu ama mstaarabu hivyo. Na labda watu wengi wanakuwa hawajazoea kuona mtu maarufu hivyo, lakini mimi sioni kama kuna sababu ya mimi kuwa na payuka payuka ovyo huko mitandaoni, kwa sababu mimi mtu ambaye namfahamu akinikosea na nina access naye, nitaenda nitamwambia sijapenda hichi, sijapenda hichi, na je, naomba kujua chanzo cha hichi kimetokea vipi. Na pia nikiona mtu ambaye hana busara na hahitaji maelewano, sina cha kufanya mimi, namwachia tu Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Ukiwa moja kati ya celebrities ambao umepitia changamoto za kwenye mitandao kuhusiana na mahusiano yako, lakini uliongea au kuongea to that extent ukatoa mengine maybe ya ndani na mengine umekuwa ukiyaacha. Ukikutana na celebrity ambaye pengine yupo katika level kama ya kwako wewe, lifestyle hiyo na ustaa ambao mko nayo na jinsi ambavyo mnafanya biashara na makampuni tofauti tofauti, pengine inaweza kuathiri biashara. Unaweza kumshauri kitu gani kwa namna ya kuhandle stress za mitandao na mapenzi hasa pale inapotokea watu wameachana?
Mimi nina imani kwamba mtu yeyote ambaye yuko katika level yangu mimi, katika umri, katika umaarufu na vitu vingine, na imani ni mtu mzima. Na imani yeye mtu mzima anakuwa na akili. Kwa hiyo anayoamua kuyafanya hapo ni yeye mwenyewe. Kama watu wote waliomzunguka ama watu wote ambao wanafahamiana nao hawajaweza kuongea kitu, sidhani mimi ambaye niko mbali kabisa na huyo mtu nina chochote cha kuongea kusema kweli. Probably hata uwezekano wa kuonana pia unaweza ukawa haupo. Yes, I just wish kwa kila mtu kuweza kuelewana, kwa sababu naamini kwamba kukiwa kuna amani basi kuna vitu vingi vizuri ambavyo vinaweza vikafanyika.